Naam, mtazamaji wa Global TV, leo ninaenda kupiga story na mbunge wa taifa dada Asia. Pamoja na mambo mengine, huyu anatoka kule Manyara na yako mengi tutaweza kuzungumza naye, lakini hasa tutaangazia swala la vijana.
Nchi nzuri yenye mito na mabonde mengi ya nafaka. Na leo tuna mkuu wa mkoa mtoto wa Mwalimu Nyerere. Katika nchi nzima hii ya Tanzania sisi ndio wenye mtoto wa Nyerere. Hebu tupigie makofi ya kutosha kabisa. Salama, habari?
Shwari.
Namshukuru Mungu.
Wanasema ni Mheshimiwa Asia.
Ndio, ndio.
Asia Halamga, unawaambia nini Global TV?
Asia Halamga.
Watu kupitia Global TV.
Nichukue nafasi hii kwanza kuwapongeza Global TV kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mnaifanya ya kuhabarisha Watanzania vitu vingi ambavyo vinafanyika kwenye jamii. Na mnatoa elimu kubwa sana pale ambapo panastahili kutolewa elimu. Lakini nichukue nafasi hii kuambia vijana wa Kitanzania, kwa sababu mimi ni mwakilishi wa vijana, kwamba tuchape kazi, tumwamini Mungu na hakuna kukata tamaa.
Uota siku moja kama ungekuwa mbunge?
Ndio, nilishawahi kuota na nilishawahi kufikiri kwamba kuna siku moja nitakuwa sehemu ya kuwasemea wengine.
Anasema siku moja aliwahi kuota kwamba siku moja angeweza kuwakilisha Watanzania na hasa kundi la vijana. Hebu tuambie siri ya mafanikio katika hili.
Siri kubwa ni kuto kukata tamaa, lakini pia kuamini katika kile ambacho unakitarajia kukifanya. Mwaka 2010 mimi niligombea ubunge kupitia kundi la vijana, nilishinda, lakini nilienguliwa kwa sababu umri ulikuwa bado ni mdogo, sijatimiza miaka 21. Lakini baada ya hapo sikurudi nyuma, mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo niliendelea kuwa kijana, natumikia chama changu cha Mapinduzi. 2015 nikagombea ubunge, nikashika nafasi ya pili. Lakini pia nikagombea udiwani wakati huo huo. Nikashinda udiwani na nikawa mjumbe wa ALAT wa mkoa wa Dodoma. Lakini baada ya hapo 2015 kuwa diwani, 2020 nikarudia tena kugombea nafasi ya ubunge kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nimekianza kwa muda mrefu. Katika mkoa wa Manyara, makofi ya kutosha. Namshukuru Mwenyezi Mungu nimeweza, na niwashukuru wajumbe kwa kuweza kunipitisha na sasa ni mwakilishi wao. Na kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Hakika utendaji wake, kazi zake, haya ni matokeo ya serikali yetu kupitia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi.
Mtazamaji wa Global TV, pamoja na mambo mengine, ninatamani sana mengi kutoka kwa Mheshimiwa Asia, lakini hapa ninataka tu kufahamu kwa upande wa vijana, hivi vijana wategemee kitu gani hasa kwako?
Vijana wategemee ushirikiano, kwa sababu ninaamini katika uwakilishi wangu ni lazima tushirikiane ili tuwe na mawazo ya pamoja. Hata katika kwenda kuwasilisha, basi niwe na ya kwangu lakini niwe na ya kwao, na hatimaye kufikia lengo ambalo tunatarajia vijana wengi la kupiga hatua kwenda mbele kutoka hapa tulipo. Mara ya kwanza mimi ndo kijana kutoka mkoa wa Manyara ninaingia katika bunge kwa nafasi ya wabunge wa vijana katika taifa. Ninaamini na nina imani kubwa matokeo haya ya serikali kutuletea fedha na nyinyi kusimamia itatusaidia vijana wa Manyara. Na naomba nitumie jukwaa hili kuambia vijana wa Manyara tuna kila sababu miundombinu hii iliyoletwa na serikali, na leo tunamwona mkuu wa mkoa yuko hapa. Kazi yenu ni moja, kazi yenu ni kusoma vijana wenzangu.
Mkoa wa Manyara unaonaje?
Mkoa wa Manyara tunamshukuru Mwenyezi Mungu, na mkoa wa Manyara una fursa nyingi. Na nitumie nafasi hii kama kijana kuwaomba na kuwaomba Watanzania, kuwaomba wawekezaji waje kuwekeza katika mkoa wa Manyara. Mkoa wa Manyara una madini, mkoa wa Manyara una chumvi, mkoa wa Manyara una mbuga, wanaweza kuweka hoteli. Mkoa wa Manyara tuna maziwa ya samaki. Mkoa wa Manyara tumebarikiwa kwa vitu vingi. Mkoa wa Manyara una tamaduni za asili ambazo zina historia bado ambayo bado inalindwa sana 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 sana. Kwa hiyo mkoa wa Manyara una vitu vingi sana, una maeneo makubwa. Kwa hiyo tuendelee kuwaomba wawekezaji waje kuwekeza katika mkoa wa Manyara. Tuna ardhi nzuri yenye rutuba inayoelimika kilimo cha kila aina. Kwa hiyo niwakaribishe Manyara. Nchi nzuri
Pamoja na mwingine ni tunaambiwa kwamba kila kitu kiko Manyara. Unataka kusema kwamba mpaka sasa hivi Manyara iko vizuri kwa maana ya uchumi na wananchi wake wameimarika sawa sawa?
Uchumi hauwezi kutengemaa kwa siku moja. Uchumi ni swala la maendeleo na maendeleo yana hatua. Kwa hiyo mkoa wetu unaendelea kupiga hatua, na ndio maana tunaomba wawekezaji na wadau mbalimbali waje wawekeze kwenye mkoa wa Manyara ili tuendelee kupiga hatua kuweza kutatua changamoto za wananchi, kwa maana vijana wenyewe ambao mimi ni mwakilishi wao. Tukiwa na wawekezaji wengi tayari fursa za ajira zitakuwa zimepatikana kwa wingi mkubwa zaidi, na hivyo na vijana wetu wa mkoa wa Manyara watapata fursa.
Unaiona Manyara kwa miaka 10 ijayo ya namna gani?
Kwanza nashukuru sana, nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Hakika hapa tumetembelea baadhi ya maeneo, tunaona kwenye mashule hela zimeletwa, kwenye vituo vya afya hela zimeletwa, barabara ndo hizo fedha zinaletwa. Kwa hiyo tumshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini tuendelee kumwomba. Bado tuna changamoto, lakini tunaamini kwa kazi kubwa ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, changamoto zetu nyingi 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 zitaenda kutatuliwa. Lakini pia tumshukuru kwa kutuletea viongozi makini, mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Makongoro Nyerere, rasi, wakuu wetu wa wilaya, wakurugenzi, timu nzima kwa kweli inafanya kazi na unaona muda wote wako site, na ndio maana hata sisi wabunge tumethubutu kutumia Jumapili hii, kutumia muda wetu kuungana na viongozi hawa wa serikali kwa sababu wako tayari kufanya kazi ya kuwatumikia wananchi.
Kama hivyo ndivyo, labda sasa tupeleke sasa kuona kwamba Manyara kuna changamoto gani ambazo unadhani hizi zinaweza zikawa zinafanya tusiende kwa ile kasi ambayo unaitazamia.
Changamoto ni changamoto haswa, mimi nichukue changamoto ambazo sisi wananchi tunazo, kwa sababu upande wa serikali inajitahidi, umeme imejitahidi kuleta, barabara zinaendelea kujengwa, miundombinu ya afya inaendelea kujengwa. Na mwanzo nimetangulia kwa kumwomba Mheshimiwa Rais na tuna imani naye kwamba sehemu ambazo zimebakia kupitia ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi maeneo mengi yatafunguka. Lakini changamoto yetu sisi haswa kwetu sisi vijana na vijana wa kike wa mkoa wa Manyara, kumekuwa kuna changamoto ya wanafunzi kupata ujauzito mashuleni. Nichukue nafasi hii kuwaomba sana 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 wananchi wenzangu, wale ambao wana tabia ya kuwaharibu wanafunzi waache wafikie ndoto zao, baadaye watakuja kusaidia mkoa wetu sana sana sana. Kama tukiwekeza kwenye elimu, tunaamini wale wanafunzi ikitokea siku wamepata ajira zao, bado watarudi nyumbani kwao ni Manyara, bado kuna kitu watakirudisha. Kwa hiyo tuwaache wafike, wafikishe ndoto ili iwe ni sehemu ya mtaji kwetu. Wanafunzi vijana, hakikisheni haswa wa kike, mkoa wetu tuna changamoto kubwa ya tatizo la watoto na wanafunzi kubeba mimba mashuleni, lakini la wanafunzi hata kama wasipobeba mimba kuolewa katika umri mdogo. Niendelee kuwasihi wazazi, niendelee kuwasihi vijana ambao mnawapa watoto mimba, kina baba ambao mnawapa watoto wa kike mimba, tuwaache wasome. Hao watakuja baadaye kuwa msingi wa maendeleo katika maeneo yetu. Tutapata walimu, tutapata madaktari, tutapata madisi kupitia wanafunzi hao wa kike. Kwa hiyo niombe sana, haifurahishi mkuu wa mkoa anapokuja, viongozi wakubwa wa serikali wanapokuja kwenye maeneo yetu, waongelee kuhusu maendeleo, kutuletea umeme, barabara na maji, lakini wasiongelee swala la kusema watoto wa kike wasipewe mimba. Hili ni la kwetu wananchi, tulinde watoto wetu kwa maslahi ya kizazi chetu, kwa maslahi ya kwetu sisi wenyewe.
Anasema kwamba watoto wa kike ambao wako shule kwa hivi sasa wasibugudhiwe, waachwe, wasome, lakini mwisho wa siku wafikie zile ndoto zao.
Mwisho, kuendelea kuomba kwamba Tanzania ndio nchi yetu. Tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba Tanzania mama, Tanzania baba, sisi vijana kazi yetu ni kuilinda nchi yetu.
Kazi yetu vijana ni kuinenda nchi yetu. Ni Asia
Halamga.
Halmga, mbunge wa Taifa, nikizungumza naye hapa katika eneo hili la Losoit, kata ya Losoit, wilayani Kiteto, mkoani Manyara. Na kubwa zaidi nilikuwa napiga naye story kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kuwepo katika mkoa wa Manyara. Jina langu naitwa Mohamed Hamad. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare Global TV kwa habari zaidi. Kwa heri.